Uhai na even he's ready to take care of his kids. Wewe wako umemtupa huko, anaishi na mama yake. Guys, lakini kwa nini wanaume ni wajinga hivyo? Imagine mtoto wako anaishi na mama yake huko, umemtupanisha huko, unamuonanga once kama period, unamuonanga once in a month kama period, na uko hapo unapigania mtoto wa mtu mwingine. Nijikute guy. Hey. Na wale wazazi wenye mnaona watoto wenu once in a month kama periods, call yourself in a meeting. If you see your kids once in a month kama period ya mwanamke, call yourself a meeting, sawa? You are a fucking deadbeat ass nigga, a deadbeat mother ama a deadbeat dad. If you see your kid once in a month, ama maybe you twice in a, I don't know when, ama once in a year, you should die. Umesikia? Steve Nice mtoto wake anamuona once in a month kama nini, kama period, na anapigania mtoto wa Samir. Imagine mwanamume mzima ako kwa TikTok anaambia, anabeta, "Twende tuchukue mtoto tumpeleke Diani." Nimeshtuka, unapigania mtoto wa watu, mtoto akiniona anacheka na wako. Pigania mtoto wako uchukue, fight for custody, uchukue wako uishi na yeye. You don't fight for other people's kids. Ama mimi ndio sielewi, guys. On public, baba yake ako uhai. You don't do that. Mimi sijaona mtoto wangu sahi na 5 years. Ako wapi? Hujamuona? Amefichwa ama? Ita depend na situation kwa nini hujamuona. Guys, mimi sijui kama, I don't know venye niko, but there is no distance which can make me not to see my kids. There is no distance. Hata watoto wangu wakuwe Kenya, watoto wangu wangekuwa Kenya saizi, wangekuwa Australia, I will buy fucking ticket and go see my kids. Do not put any excuse useme sijui watoto wangu sijui wako mbali, I cannot see them. That's a fucking excuse. Hakuna, there is no long distance ya mtoto wako yenye your own blood. Una
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tambue kulea. Sasa ungefanya abortion. Kwa nini ulizaa na cousin yako basi na ungefanya abortion? Watu wanatoanga mamimba, wewe si ungetoa mimba? Watu wanatoa mpaka mimba, mimba za minister. Wewe unabeba mimba ya cousin yako peleke nayo wapi? Makasia wewe, bloody fucking. Tunabeba mimba za maminista tunatoa. Wewe unabeba mimba ya chokora, mimba ya cousin yako unabeba ya nini? Si ungetoa? Na abortion ni, guys, I don't advertise for abortion, but kwa nini ubebe mimba ya cousin yako? Kwa nini ubebe mimba ya cousin yako uzae? Ama ubebe mimba ya deadbeat dad? Si utoe? Enda utoe, enda uoshe. Ukweli guys, urongo? Kuliko bebana na kitoto kenye kitakusumbua, bebana na mtoto mwenye atakupatia trauma. Na kutumia askari huko wakubake kwanza wewe. Kasi, acha nipige askari yangu. Nani? Kwamba princess, nipatie na mahali kanaisha kasichana. Kabakwe kazae mtoto mwingine. Wewe watoto wako wote ni products of rape. Motherfucker wewe. Watoto wako wote ni product of rape. Hauna hata mtoto mwenye umezaa na mtu mwenye anakupenda. Ndio maana unabakwa na mpaka na cousin yako katombo huko mbele mbele kasia. Record huko pelekee wa mapolisi. Hata kuchukua na kufika wakupige makofi. Na wapatie 100K na wakubake. Motherfucking shit. Ha baba. Nani mwingine ananichokoza? Mimi siogopi mtu. Hii vita haikukuwa yenu. Vita ilikuwa ya Eucabeth na mkaigeuza. Ala! Enda therapy huko wewe na child trauma yako huko. Nita make sure cousin yako amerudi kukubaka tena kuzalishe. Umbwa hii wewe. Kwanza nipe hiyo namba ya cousin yako. Queen Frida, kuja nikutumie pesa. Queen Frida, nipatie 20,000 saizi. Kuja Queen Frida, nikupatie 20,000 saizi saizi. Si jana nimetoa 14,000 huko kwa mazishi ya nani? Wewe unafikiria pesa siku hizi pesa ni nini? Motherfucker, we work. Sisi tunafanya kazi, we work. Queen Frida, kuja hapa. Unipatie mahali kanaishi na unipatie nini? Unipatie namba ya cousin yake mwenye alimbaka. Nimtume nilipe mpaka cousin yake aende ambake tena. Ngoja ni mute. Kuna mtu ananipigia simu wa source. Ngoja. Piga tena mwenye umenipigia, nipigie saa hizi, nipigie saa hizi.
Kwako umbwa iwe kasia wewe. Queen A, hii kazi ya kuingilia vita zenye haziwahusu. Kama Atikuka anasema ulikuwa na mbeg. Na mbega nifanye nini? Na mbega nifanye nini? Kuki mwenyewe anauza uza kuma huko Berlin, ameteseka. Hana makaratasi, anaishingi kama mkimbizi, anaishingi na paper bag. Hata aliniambia nakulanga maunga yeye na Steve. Na sijui Steve alikuja Germany akamwomba maunga. Sasa who is Queen, who is Queen nani, mtu mwenye amelala na boyfriend, mtu mwenye amelala na nani, bwana ya nani huko. Queen, unaona venye kujiingiza kwa vita zenye haziwahusu? Hii vita ilikuwa ya Yukabeth. Nilikuwa na address Yukabeth juu nimetumwa clip Yukabeth alikuwa anani address na alikuwa na Chebukati wakinitukana na niliambiwa wao ndio walilipa. Ukijiingiza kwa vita zenye utajwi wewe, ushasaulika wewe, you are nonsense, you are fucking bloody idiot. Wewe hatukutambui. Wengine si Kuki alitaka bwana ya sister yake. Kuki alilala na bwana ya sister yake, hakumtaka. Kuki alilala na Mr. Bauman, bwana ya Mwa Evan, si siri. Wacha kutaja Steve. Steve ni shoga. Ebu usimute huyu ndio uone venye ukiamba, ngoja kidogo uone venye mimi urespond watu. Wacha kutaja Steve. Steve Nice ni shoga. Ametombwa mkundu, mkundu umepasuka. Unaona venye mimi ujibu mtu. I don't fear nobody. Unaona I'm God's favorite. Unasikiaje? Steve Nice ni shoga, ameshindwa mpaka kudinya anabenta huko. Steve Nice ameshindwa kudinya anabenta juu mboro hakuna. Kambo amezoea kutombwa mkundu. How about that? Unaona venye mimi, you don't dare me ati do usitaje nani, usitaje nani. Wapi? Nisitaje nani wapi wewe? Wapi nisitaje nani? Hakuna umbwa anaogopa mimi. Hakuna umbwa anaogopa. Steve Nice pia alijiingiza kwa chai yenye haimuhusu. Nilikuwa ngana charaza nyakwa Steve Nice akaingia kwa live akaanza kunicharaza. Anamwona kama mwanamke. Guys, napewa warning tapieni, but I need to go. I want to go and shower. Kuki anauza kuma OnlyFans. Si Geoffrey alituwekea picha Kuki akiuza kuma OnlyFans. Alafu anapandanga train. Kwanza anaishi kama Kuki anaishi kama mkimbizi. Kuki hata ana address. Yaani ni ati nisiwataje na wao wananitukana. Kwani mimi guys, hakuna mtu na alafu ujue wale watu wao wote wananitukana. Hata hakuna mtu mwenye akona kwake. Steve alisema umejam juu alikunyima mboro. Steve ana mboro. Mboro yenye haiko. Steve ako na kibamia. Steve ana mboro. Kwani wewe ameshinda 24/7 kwa live na dinyi hana benta? What is the problem? Unawezaje kwenda vacation na ako frustrated? Why? Kwani hamujiulizi kwa nini? Ni kibamia, hakuna mboro. Haezi dinya mtu. Steve ako na mboro kibamia kama ile ya Mali Safi, mboro matumbo. Mali Safi nisamee. Tunajua tunacharazana alafu tunakuwa mabeste. Hata jana nimekuja kusupport zako huko kwa Mali Safi. So usijali Mali Safi nikisema kuna nani, sinaweza kuna kamboro kibamia kama yako. Steve Nice, kwani guys hamuoni kwa nini wako live 24/7 na hana benta? Juu hawezi dinya mtu. Ukiwa vacation huwezi kuwa live 24/7. Mnadinyana, mnaoga, mnaenda out, mnatembea, mnarudi, mnadinyana, mnakunywa pombe, mnadinyana. Huwezi kuwa unapigana na watu TikTok na mko vacation guys. Ama mimi like, na kama mnakuja live maybe mnapigana ile ya happiness, mnapigana ile ya kunyongana na pilo mkitombana, lakini si ati kupigana na watu kwa TikTok wenye wanawatukana. You ignore and enjoy yourself. Inamaanisha kuna mahali mwingine atoshelezi mwingine, na ni Steve Nice ako na mboro kibamia haezi dinya hana benta. Kwani hamujiulizi why they are frustrated? Wanaamka 24/7 wako kwa TikTok wakitukana na kila mtu. Wako kwa machai za watu wakitukanana wakikimbizana. Hamjajiuliza why? Steve Nice haezi kaa na mwanamke for long. Haezi tomba. Ako na kibamia. Anapigwa, anachoreshwa saba Steve Nice. Kwani ni uongo? Mimi hakuna mtu naogopa, najua mwenye ameniambia niachane na Steve Nice ana regret. Mimi you don't tell me tuachane na mtu mwenye ananitukana. Never. Nilisikia akisema nilipia Uber, nilimwambia nimrudishe pesa ya Uber nikiwa hapo akakataa. Alinilipia Uber ya 2 days ya €20, 20, sijui ni 20 dollars. Unajua dollar na euro. I use euro, you use fucking dollars. Euro is bigger than nini? Than dollar. Wewe unaniambia nini? Wewe unaniambia nini Steve Nice? Ulinilipia Uber sijui twice, sijui ya €7, €7. Na nikiwa kwako nikwambia nipatie bank account zako nikutumie. Do, ukakataa. Motherfucker. Tena hiyo niliambiwa sijui na mtu kwa live. Unajua mimi hata siwawatchingi. Niliambiwa na mtu akanitapia sijui Pesh Steve amesema sijui alikulipia Uber. Juzi nikiwa live nikiwa kwa hoteli, kuna mtu aliniandikianga Pesh, Steve anasema sijui alikulipia Uber. Ndio ujue hata mimi si nini nyingi, sisikizangi, like I don't listen them. Me I just get clips ama I don't bother people by the way. Nowadays I'm very busy. Naenda gym, nafanya vitu zangu, natombwa.
Nimekuwa the silent baby girl ever nowadays. I don't know why you people are coming for me. You can't accept seeing somebody who is happy. You can't. Siku hizi natreatiwa kama baby girl. Siteseki. Siteseki. Si lazima mimi niuze kuma ndio nikule. Charaza Steve, Steve mwenyewe hata na maisha. Kama Hannah Benta anajilipia pia ticket. Na walikuwa wakinicheka. Steve Nice, ulikuwa unasema mimi nimejilipia ticket. Mbona Hannah Benta ndio wewe amejilipia ticket kukuja umtombe? Ulikuwa unacheka kuma yangu iko nini na Hannah Benta iko inatoa maziwa. Guys, unajua huyu Steve, hebu na venye nageuzanga chai. Hivyo ndio sasa mmeingiza Steve kwa hizi vitu. Hata iko about Steve. Nyinyi you divert, ilikuwa about Eucabeth. Eucabeth na Chebukati ndo naletangwa Kristo akinitukana. Una venye mna diverting chai zenyu zenye hata haziko watu sikuwa nataka kucharaza. Steve Nice alikuwa akinichekelea akisema mimi nilijilipia ndege nikaenda Seattle. Sasa Hannah Benta sasa amejilipia ndege pia akakuja kukuona. Alafu mi ni date pilot na nijilipie ndege. Unajua ile side nyingine nilikuwa najilipia ndege juu nilikuwa naelewa situation. Sasa wewe unatuambia ni pilot wa mkundu unabeba maiti. Unanyonya mpaka matiti zinatoa maziwa mtoto wa 4 months. Hata afadhali mimi Karina alikuwa 3 years. Wewe mtoto ni wa 4 months anatoa maziwa swa. Na mnajua vitu zenye Steve alikuwa anatukana nazo ndizo zimemkuta. Vitu zenye Steve Nice alikuwa anatukana nazo ndizo zimemkuta. Kwa sababu pia huyu mwingine amekamua maziwa, lakini hii yenyewe hii app, hii guys, hii app sometimes vitu zenye Steve Nice alikuwa ananikanyaga nazo ndizo zimemkuta. Juu huyu mwingine mtoto wake ako saizi ndio ako na 6 months, alikuwa 4 months akija kutombwa. Unaona guys? Yaani ujue Mungu na yeye ni nani? Akaniambia Pesh, sijui ulitomba na maziwa. Haya, saizi akaniambia sijui aliambia nani, aliambia Danko. Sijui wewe una date mtu mwenye kuma yake iko nje. Saizi yeye ana date kuma yenye tumeona iko na vidonda. Mimi hata kuma yangu ina kidonda. Kuma yangu haina kidonda, kuma yangu ni safi. Mkundu wangu hata ina kidonda. Haina madundo. Clean record, hepatitis B 0. Ukimwi 0. Niambie ugonjwa zote guys, gonorrhea 0. Niko na clean fucking record. Jiue. Nyinyi mnakula mpaka kuma ziko na vidonda. Kuma iko na kidonda. Naye Mungu ni nani? Na sisi mnapenda, mbona mnapenda violence hivyo? Ghasia hizi. Bwana venye wananiambia nikanyage. Haya basi. Enyewe hii TikTok, mimi hata nimechoka. Guys, I need to shower. I need to leave this place. I need to go. But to say the truth, haya basi kila mtu atume heart me. Tumeni heart me sis one coin. Ndio live isianguke. Tumeni heart me, heart me, heart me, heart me. Tumeni, tumeni guys, heart me, heart me zijae hapo haraka haraka. Kutoka nipime watu wajue sina ukimwi imewauma vibaya sana. Hawaku accept, walikata hizo results. Walikuwa wanangojea wakuja wapate niko na maukimwi. Steve hata amekuwa akinitukana hata na hiyo ukimwi yenyewe amekuwa akinitukana. Hebu nichaji simu. Hii simu ndio iko na vitu nyingi. Isije ikazima. Motherfucking. Hii simu ndio imebeba everything. Inaniambia inazima. Steve Nice, ulikuwa unanitukana wewe na ujue everything yenye ulikuwa unanitukana nayo imekugeukia. Uliniambia sijui nilipeleka sijui maziwa wapi kidogo kidogo. Mnanisikia guys ama kuna volume? Volume iko. Mnaniambia niongeze, siwezi ongeza volume more than that. Siko kwangu guys. Steve Nice, wewe ulitoba kuma yenye ime mtoto mwenye mtoto wa 4 months maziwa inatiririka fwa. Hata 3 years tunaweza elewa. Mimi nilitombwa Karina akiwa 3 years. How about that? Nilipeleka kuma Seattle mtoto wangu akiwa 3 years. Sikupeleka nikachire mtoto. Wacha niwaambie guys, pia kuna ile chira. Kama unanyonyesha mtoto na unaenda kutombwa na mtu mwenye si babake, unachiranga mtoto anakuwa zuzu. Ukweli urongo guys? Nina sina ubaya na mtu. Ongeeni the truth guys. Tuseme the truth. Kuna kuchira mtoto, kuna kitu inaitwa chira ya mtoto guys. Tuseme tu ule ukweli. Ukitombwa na mtu mwenye sio baba ya mtoto na mtoto bado ananyonya, unachira mtoto.
Yes, whether you like it or not. Endeni mukafanye research. Chira iko. Chira iko. Wewe pia ni carrier, wewe pia uko na ukimwi, block confirm. Hata wewe babako ni carrier, amekuambukiza ukimwi. Kasia takataka, bloody fucking. Kutombwa mtoto kama ananyonya na mtu mwenye sio baba yake, hiyo ni chira. Tusemeni tu ule ukweli. So Steve Nice ulijiingiza kwa vita zenye hazikuhusu, ukaanza kuniambia sijui ati sijui nini. Kwanza kwa mtoto boy ni mbaya kabisa, kwani unaona Samira anaongea kama yeye ajui? Alafu ujue naye Mungu ni nani. Juzi juzi Steve alikanyaga Danko akamwambia wewe una date mtu mwenye kuma yake imesambaa, hauna aibu? Nikashangaa huyu ama ni zile alikuwa amekunywa dawa. Akamuuliza tena, au sikia aibu una date mtu mwenye, na wewe mwenye tumeona kuma inatoa maziwa, kuma ya nani inatoa maziwa, imekasirika, iko na vidonda. Mimi kuma yangu haina kidonda guys, kuma yangu ni safi, ni nywele zenye ziko hizo nywele nilikuwa nimewacha juu mwenye alikuwa anakula hiyo kuma alikuwa anataka nywele. Saizi nimenyoa juu mwenye ananitomba saizi anataka yenye imenyolewa. Ala, kuma yangu ni safi, haina kidonda. Mimi sina kuma iko na kidonda. Yaani ujue na yeye Mungu anakupangia hivi, anakungojea. Saizi unanyonya maziwa. Ulikuwa unaniambia sijui mimi sijui nime Steve Nice alikuwa ananiambia sina akili, nimeacha mtoto nikaenda kudinywa. Yeye mbona saizi anabenda ameacha wake ameenda kutombwa? Guys, naye Mungu, huyu Mungu ni nani? Huyu Mungu ni nani? Alikuwa ananiambia exactly yote yamemkuta. Tena mimi sikuacha mtoto wangu wa 3 years, wa 4 months, na mimi sikuacha mtoto na maid, niliacha mtoto na baba. Ya, baba. Hebu repeat hapo. Mimi sikuacha na mtoto na stranger, niliacha watoto wangu na baba yake. He's the best dad in the world. Kama si huyo baba hata singekuwa, kama si baba Kemela sidhani kama hata ningekuwa uhai. He plays a very big role into my kids. How about that? Wewe huyo ulikuwa na mimi sikuachia mtoto mtu useless ama maid. Maid hata anaweza nitandikia mtoto ama nibakie mtoto. Wewe alikuwa na shida tukana ukisema sijui nimeacha mtoto wangu sijui nimeenda kutombwa. Na huyo uko na yeye hapo ameacha wa kwake wa 4 months, 6 months analia ngwe ngwe ngwe, ameenda kufirwa. Yes. Hiyo ndio inaitwa karma. Unasikiaje? Ukisema sijui kuma yangu iko sijui wapi. Kasia wewe. Na hata this was not even about Steve Nice. Nyinyi ndio mmeleta Steve Nice hapa, mmesema sijui nikome Steve Nice. Mnafanya mimi huwa sikuangi dead. Na kama sijakutaja na unataka hii vita unanichokonoa alafu nakutaja. Mimi siogopi mtu. Hata kama uko na kuma yangu nataka kuanika. As long as unajiingiza kwa vita nitakutaja. Utaka kuanika, do your worst. Mimi siogopi mtu hapa kwa TikTok. Huwezi kunichokoza na una nini. Vita kama ikuhusu, kaa mbali. Me, I know how to deal with people. I know how to deal with individuals. I know how to deal with individuals. Na ukisikia sikutaji ujue wewe yako ilisha. Wewe hata wengine content yao ni makuma na mamboro. Bila makuma na mamboro they are nobody. Steve, wewe ni shoga mzee wewe, unatombwa nyuma. Ndio maana mlikuwa mnaanika Cheryl. Guys, I need to go very soon. Ama nita late. I need to shower. It's 10:30 already. Na alamu yangu imelia 10. I don't want to waste nini. But nitarudi bado, sawa? Nitarudi niwakanyage vizuri nikiwa na sura. Niwakanyage vizuri vizuri vizuri. Don't go. E. Kwani mmechukia kina Steve aje? Hamuwapendi? Wanaringia watu na alafu niwaulize, mimi naweza kudate mtu anajiita pilot na anajilipia ticket? Mimi I thought ako na pesa. Guy! Kumbe kwa ground ni na Steve anakulanga mpaka wa mama. Si uongo, hakuna pesa ako nayo. Na anakuja kuanika Hannah Benta vibaya. Anakuja kuanika Hannah Benta vibaya yule mwanaume. Una venye alifanyia Cheryl? Ni wao wametoa hiyo kuma ya Cheryl. Steve Nice alipata hiyo kuma ya Cheryl wa kwanza, ni yeye alianika. Bibi Hamisi ameshaongea, amesema kila kitu. Wajinga wawili. Bibi ya Hamisi ameongea. Kumbe kuma ilikuwa na unaona venye Ana anafurahia juu Steve ameanika Cheryl yake iko motoni. Anakuja kumwanika vibaya. Hata Samira atakuwa better. Sikufichi. Steve sasa anachukua mpaka duodenum.
Saizi Steve Nice anachukua mpaka duodenum ya Hannah Benta. Duodenum ndio hatujaona na small intestines. Yake ndio next. Yeah, sikufichi. Steve Nice ana different na wale wajinga wa Seattle. They are all of the same caliber. Frustrations, wanameza, wanakunywa madawa, wanakula mpaka zile madawa. Steve Nice mpaka kuna ile inaitwa PTSD ama inaitwa nini guys? Alikuanga army. Alikuwa na hiyo ugonjwa wa P, ako diagnosed na hiyo sijui ni P. Inaitwa guys, mwambie adanganye. Niliambiwa mpaka na the best friend. Mimi najua chai za Seattle guys. Steve Nice ako diagnosed na hiyo P, inaitwa PTSD. Kama nadanganya nikufe. Kama naongea kitu sijui, Mungu anilaani. Ako nayo, amonangi venye analipuka. Hata vitu hazimuhusu anaingia tu analipuka. Si alikuwa wa army? Steve Nice alikuwa mtu wa army. Na watu wengi hata wa army wanakuanga na hizo mavitu. Hata bipolar akosi. Uonangi venye analipuka. Imagine hata uongelelei mtu, mtu amelipuka kama sijui amemeza moli. Hata kitu haimuhusu, anaingia tu fwa kama mtu mjinga mwenye hana akili. Motherfucking. Guys, mtaptap kinapewa warning. I need to go. Sitaki kulate. Kuna place nataka kwenda na sitaki kumiss leo. Nikimiss leo nitakuwa nimeharibu my plans completely. Jana amegeuka Hannah Benta akamwambia Gilo ni mrembo. Guys, ndio ujue ampendi. Kama unapigana vita na mtu lazima mkue pamoja. Imagine amemgeuka akasema sijui, akasema Hannah Benta, akasema ati sijui Gilo ni mrembo. Of course Gilo ni mrembo. Lakini aliacha Hannah Benta akakaa mjinga. Aliacha Hannah Benta akakaa mjinga. Na saizi ameanza kumwambia lilipa ticket. Akakuja kutombwa. Hannah Benta amejilipia ticket akakuja kutombwa. Inakuja kumana vibaya sana. Kwani nyinyi hamuoni? Hamuoni? Steve Nice hata anafikisha 50 viewers akiingia live. Steve Nice bila Hannah Benta, Steve Nice alikuwa na 20 views. Hakuna mtu alikuwa anamjua hapa. Hakuna mtu alikuwa anamjua kwa TikTok. Alijaribu Cindy. Cindy akamwambia gari yake imeharibika, mtumie sijui 280,000. Juu Cindy yeye hataki mapenzi. Cindy anatombwa tombwa na kila mtu. Akapata huyo Cohen. Cohen saizi tungejuaje kama si Steve Nice kutuambia Hannah Benta alijilipia ticket akuja atombwe? Tungejuaje kama sio kumdhalilisha? Ni gora moja. Tungejuaje kama Hannah Benta alijilipia ticket akuja atombwe? Hannah Benta kukuwa alcoholic. Saizi anapiga shot 24/7. Guys, amuoni? Hannah Benta amekuwa toxic juu ya Steve Nice. Hannah Benta hakuwa anatukana mpaka wafu. Amekaa na mtu toxic. Steve Nice is very toxic. Ukweli urongo guys? Hannah Benta alikuwa anaweza kutukana isokee na jibu, lakini alikuwa anaendea mawafu, anacheka mtu amekufa, anafanya hizo vitu. Amefanya Hannah Benta sasa akakuwa ratchet, anatukana watu vibaya wakicheka. Hannah Benta alikuwa anakunywa pombe. Steve Nice hizi ananunulia Hannah Benta, wanapiga shoto 24/7. Hannah Benta is not a drunkard. Mlishaiona Hannah Benta wapi akiwa Nairobi akikunywa pombe 24/7? Guys, naongea kweli ama urongo? Watch this. Anaenda mpaka kumwekea moli kwa drink yake na mrecord duodenum na mkundu akuja mwanike. What a useless man, piece of shit. Nigga. Useless piece of shit. Hannah Benta amechange guys. Steve Nice amefanya Hannah Benta akakuwa toxic kabisa. Mpaka anampeleka kwa live zenye watu wanatukanana. Imagine guys, niwaulize, let's say the truth. Si mmeleta story ya Steve Nice na mjue nini venye mimi nageuzanga chai. Mkileta chai hapa nageuzia mtu. Iko kwa about Steve Nice. Venye tu mmeniletea Queen A hapa na iko kwa about Queen A. Iko about you Kabeth. Angalieni guys, kama mtu anakupenda, atakupelekaje mahali watu wanacheza rekodi yako unatukanwa? Tukue tu guys, just use your common sense. Mtu anakupenda mko vacation, anakupelekaje mpande kwa live yenye wanacheza clip yenye Samira anakutukana? Like guys, you don't do that. Upandangi mahali watu unachezeshwa clip ya mimi ndio sielewi ama you don't do that. Huyo ni mtu akupendi, anakutumia ndio ma views wapande. Mkianguka pale muende mshuke mfungue live yenu, views wapande. Oh? Kwani mnakula views? Anakuaibisha ati sasa wamekaa kwa platform wanachezewa clip venye huyu mwingine anatoka na Hannah Benta. Guys, na Steve hapa wanacheka. Mimi nilikuwa niko shocked. Wametulia pale, wamewekewa video. Haya, Samir ni huyo. Wewe mamako Samira anaambia Hannah Benta, mamako sijui amefanya nini, kuma yako kuna kidonda. Na Steve ameweka Hannah Benta asikize hizo vitu kwa live. Huyo ni mtu wa kutakii mazaki. Unafaa kumwambia, "Baby girl, let's go out, let's go in restaurant. You don't have to listen these things." Hatufai kukaa kwa platform moja nisikie ukiambiwa kuma yako imekuwa na vidonda. Na wamekaa hapo wanasema mute, anajibu anasema, "Kuma yako lakini imekupeleka Hong Kong. Muulize yake imempeleka wapi?" You don't do that. Haumpendi? Hata basi wangefungua live yao wamcharaze, lakini tu kukaa kwa live ya mtu wanasikiza venye mtu anatukanwa. You don't do that. Tumekuwa kwa hizi streets. For example, sasa mimi niweke clip hapa nikitukana na mtu. Sasa niweke clip Queen Air akinitukana. TikTok, you don't move hivyo. You don't move, you don't rotate like, ama nikae kwa clip, nikae kwa live ya mtu yenye ameka, maybe mtu akinitukana. Au move hivyo. Huyu ni mjinga. Alafu anaambia Hannah Benta, Shoto anamwekea pombe, ndio Hannah Benta alewe amchukue kuma huku kwa duodenum, atulete intestines. Huyu ataleta ya Samir itakuwa better. Sikufichi. Ya Samir itakuwa better. I'm telling you the truth. I am telling you the fucking truth. Ya Samir, I say itakuwa better. Hey, huyu. Si mtakuja kuniambia hapa kwa hii TikTok. Si mtakuja kuniambia? Nimekwambia Samir itakuwa better. Na nimekwambia hivi, Samir is better than Steve Nice. Hii nayo sikuwa najua. I swear, mimi sikuwa najua. I thought Samir is a bad guy, but in this, I can tell you Steve Nice is worse, is worse, is worse than Samir. Ukweli, guys, andikeni hapo chini. I can tell you the truth. Steve Nice is worse. Alafu mwanaume mzima anapigania mtoto wa wenyewe. Wewe ulisikia wapi? Kwani wewe una mayai? Mwanaume mzima, you don't fight for mtoto mwenye si wako. Guy, hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu. Unapiganiaje mtoto wa watu na baba yake ako uhai? Na even he's ready to take care of his kids. Wewe wako umemtupa huko. Anaishi na mama yake. Guys, lakini kwa nini wanaume ni wajinga hivyo? Imagine mtoto wako anaishi na mama yake huko, umemtupanisha huko, unamuonanga once kama period. Unamuonanga once in a month kama period, na uko hapo unapigania mtoto wa mtu mwingine, nijikute. Guy. Hey. Na wale wazazi wenye mnaona watoto wenu once in a month kama periods, call yourself in a meeting. If you see your kids once in a month kama period ya mwanamke, call yourself a meeting, sawa? You are a fucking deadbeat ass nigga. A deadbeat mother, ama deadbeat dad. If you see your kid once in a month, ama maybe you twice in a, I don't know when, ama once in a year, you should die. Umesikia? Steve Nice mtoto wake anamuona once in a month kama nini, kama period. Na anapigania mtoto wa Samir. Imagine mwanamume mzima ako kwa TikTok anaambia Hannah Benta, "Twende tuchukue mtoto tumpeleke Diani." Nimeshtuka, unapigania mtoto wa watu, mtoto akiniona anacheka. Na wako, pigania mtoto wako uchukue. Fight for custody. Uchukue wako uishi na yeye. You don't fight for other people's kids. Ama mimi ndio sielewi, guys. On public, baba yake ako uhai. You don't do that. Mimi sijaona mtoto wangu sahi na 5 years. Ako wapi? Hujamuona? Amefichwa ama? Ita depend na situation kwa nini hujamuona. Guys, mimi sijui kama, I don't know venye niko, but there is no distance which can make me not to see my kids. There is no distance. Hata watoto wangu wakuwe Kenya, watoto wangu wangekuwa Kenya saizi, wangekuwa Australia, I will buy fucking ticket and go see my kids. Do not put any excuse useme sijui watoto wangu sijui wako mbali, I cannot see them. That's a fucking excuse. Hakuna. There is no long distance ya mtoto wako yenye unaweza, your own blood. Unatuambia sijui mwingine amekaa sijui 5 years hajaona mtoto wake, sijui 10 years, sijui fanya, sijui nini, na mtoto ako hai na wewe uko hai. Unless uko ni kama Yukabeth, una makaratasi, huwezi enda Kenya ukaone mtoto wako. Hiyo nao tutaelewa. Kama una papers za kwenda kuona mtoto wako, we can understand that. But in different situation, no, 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 no. Unajua Yukabeth saizi mtoto wake anauza kuma huko, yeye anatesekea huko Amerika akiuza kuma na mama yake. Haezi travel hata akaone mtoto wake. Ndio maana anashindanga akinifuatafuata nyuma kama malaya, kasia takataka. Anywho guys, violence imeisha. Mimi hata naenda kukula, sina shida na mtu.
Huyo alikuwa Pesh, sasa ni Petronila anaongea. Kesho hata nimesahau kama kulikuwa na vita. Okay. I'm a German citizen pia msisahau. Ama njara Steve, tuendelee. Imagine, unajua walianika kuma ya Sheryl wakifikiria ni kama watu watakunywa chai ya Sheryl. Watu wamekataa kunywa chai ya Sheryl. Sheryl hata hananga shida na mtu. Sheryl minds her own business. Na yeye nani Steve Nice, kama unataka Sheryl si useme. Sheryl alikuacha hata kuongeleleangi. We ni bitter ex. Amekuachia mpaka ana, lakini you are still frustrated. Guys, hamja notice? Hamja notice Sheryl hata, lakini na yeye Sheryl pia kuna kaujinga fulani. Nitamcall out pia. Ako kaujinga ka unashinda umefuata watu unaenda kukuweka account hapo kama desperate. Hiyo nayo nitakucall out Sheryl. Sheryl pia naye imekuwa blood fucking. Kuna time nilikuwa naona hata aliambiwa na sijui aliambiwa kitu kigani sijui. Akiona Steve amefungua live ameenda ameweka account hapo. Ameweka account hapo chini. Sijui shida yake inakuanga nini. Unachanga mtu kabisa. Wacha nikucall out kidogo na wewe Sheryl, Sheryl Gabriela. Wale watu hawakupendi ndio ametoa kuma yako. Ilikuwa blackmail. Utapata ni Steve alikuwa anamwambia kosa kulileta account nitakuwekea kuma. Ni kama wengine wanaonanga mali wameamshwa saa 8 ya usiku wamepaka makeup, wamevaa mpaka wigi za makonge. Wamekaa mahali juu wanaogopa kuanikiwa kuma. Inakuanga hivyo guys. By the way, naelewa Sheryl maybe ni blackmail, maybe anaambiwa na Steve. Nitakuanika hiyo kuma yako saizi ukosa kuja kujoin live yangu. Inabidi kakuja tu kuwekea account hapo. She used to follow them. Imagine una follow mtu unaenda kuweka account hapo kama mjinga. Ati juu unaogopa kuanikwa. Blackmail ya 2 months. Yeah. Guys, hamjaona venye Sheryl alikuwa na move because guys, I don't believe this. I don't believe this. Hiyo kwenda kwa platform ya Steve kama ilikuwa normal. Sheryl alikuwa ametukana kabisa na mpaka na Steve akamwambia sijui mimi I used you to get my best friend. Sijui no, I used you to get your best friend. Aliambiwa hivyo. Lakini kidogo kidogo ameshafuata Steve ameweka account yake hapo juu. Mpaka niuliza ni nini? Wewe umeambiwa I used you to get to your best friend but umewafuata ni kama unawalick nyash. Ilikuwa hiyo blackmail. Nani Sheryl, do not accept any fucking body to blackmail you. Saizi zimetoka. Wataandika nini tena? Mwambie sasa enda fungue duodena mwanike. Don't, unajua mtu akikublackmail, anataka kukuamsha usiku wa manane akwambie oga saizi vaa makeup, vaa wigi yako ya makonge kuja uniweke, kuja uweke account hapa ama nikuanike kuma. Utaishi kwa hiyo maisha. Utaishi kwa hiyo maisha ya kublackmailiwa mpaka ujitie kitanzi. Mwambie fungua mkundu, fungua duodenum, kama unaweza weka chupa hapo, weka ndani ujibambe. Do not let anybody to blackmail you. Ati ndio mfuate fuate. This is for the ladies. If a man has something on you anakublackmail nayo, mwambie do your worst. Usijaribu kufuata mwanamume nyuma juu unaogopa kuanike. Never ever over my dead body. Ever. Na mimi ni kichwa ngumu. Mimi hata sijui nilizaliwaje kwetu. Mimi nilizaliwa different. Afadhali uniambie nakuja kukuua kuliko niambie unani blackmail. I swear. Afadhali uniambie Pesh nakuja kukuua kuliko niambie usifanye hivi na kuanika. I don't like blackmail. Kukuwa blackmail na mtu. Usifanye hiki na kuanika. Kuja kwa live yangu ama nikuanike. Kuja niwekee account. Oga, vaa wigi ya mkufi. Kuja. See? Nita live under you and I want to live under myself. I want to have freedom of speech. I want to be free. I do not want to be under someone's hands. Ati siwezi kuoa juu utanianika. Sheryl, ungewaambia do your worst. Ana befriend mpaka hana unashindia umeambiwa I used your friend, I used you to get to your best friend. Steve Nice amekwambia hivyo Sheryl. But wewe uko kwa mkundu ya Hannah Benta. Hi babes, hi babes. Yeah. Ati juu wako na kuma yako over 2 months kutoka kwa Hamisi. Bibi Hamisi aliwatumia akawaambia warn this girl, wakakuwekea kuma. 10:30 imepita, as long as si kazi iwezi kani nini. Ingekuwa naenda job ningekuwa nishaangusha hii live. Ni appointment tu za normal appointment, but it's okay. I will still go, don't worry. So Hiyo kitu ilikuwa inanishangaza sana venye alikuwa anawafuata mpaka nikauliza, "Is this normal?" Manze alikuwa na Steven akifungua live, Sheryl kamefly. Kameweka account. Mpaka unashangaa ni nini? Ana akifungua live, kamefly. Babes, kumbe walikuwa na kuma ya Sheryl, walikuwa wanaogopa. Ye, Sheryl alikuwa anaogopa kuanikwa. Mi huwezi kuwa na blackmail. Afadhali nikwambie, mimi niliambiwa kuma yangu inapelekwa mama yangu, nikasema do your worst, mpaka nikawasomea namba yangu ni zero, namba ya mamangu 0715256494 Alice. Tumeni mamangu kwa akaone kuma ajibambe. Mkitaka namba ya babangu pia nawatumia kwa kaburi. Don't, usiogope. Don't, guy. Mimi, you cannot shame the shameless. Mimi huwezi kuni blackmail. 2026, I'll tell you do your worst. Mimi wamesema mpaka wanatumia Baba Melanie kuma, haijaifika na wako na mpaka email address. Mimi ndio nitawajibu. Mimi na control mpaka bank za Baba Melanie, wewe unaniambia nini? Mimi na control mpaka bank account za Baba Melanie na email zake. Mimi ndio nasoma before I reply. Niliwaambianga, make sure you have very good good relationship with your baby daddies. Msipate vibaya. Me have the best relationship. Hata ukimwambia nini, hata umtumie mkundu na duodenum, atakwambia this is not even mkundu ya Pesh. Imagine atakujibu hivyo. Saizi Baba Melanie saizi hata umtumie kwa WhatsApp mkundu ya Pesh na ameona kabisa ni, atakwambia si Pesh, ni AI. Guy, utabaki umeaibika. Mimi kuna dem niliendanga out. I swear. Yani, I have that good relationship. Walikuwa sema, kwanza Chebukati, JB. Walikuwa wanasema, "Tutumie babake Melanie hizo picha. Mko na mpaka email address ya babake Melanie. Tuma usikie na kujibu. Tuma." Atakujibu mpaka ushtuke. Utaibika kabisa ushtuke. Atakwambia she has her own life, I have my life. Mimi nilikuwanga na dem Kikuyu, tuliendanga club nikiwa mgeni hapa Germany. I didn't know. Nikaenda, so wakati na dance mimi narombosea Mnigeria. Nipatananga Mnigeria, kuna rombosa venye tu unaweza ku have fun kwa una dance na rombosea Mnigeria. Kumbe huyo chali, huyo dem Mkikuyu ameni video call. Sorry, amenichukua video kama na dance na sijui. Alafu bwanake huyo dem na Baba Melanie walikuwa wanafanya the same company hapa Stuttgart. Eh? Focus na Steve, acha nikublock. Focus na Steve, wacha nikupige block. Ni focus na Steve unanilipa motherfucker. Umekula block. Don't tell me to focus with anybody. Hivyo ndo umekula block. Ni focus na Steve kwani unanilipa ndio nicharaze Steve. Sasa penye ni nini? Imagine nimeblock mtu juu ameniambia ni focus na Steve. Unakuja kwa live yangu kuniambia. Na utaweza pata ni pseudo ya best yake. Unaweza pata hiyo ni pseudo ya best ya Steve ananiambia ni focus na Steve. Ujue hii hapa pia. We, mimi hata sitaki kutrust mabeste. Mkula block hivyo hivyo. Sasa imagine nimekula mtu block juu ya kuniambia ni focus na Steve. Hata unaweza pata ni anabeta ako na hiyo nini? Ako na hiyo nini ananiambia ni focus na Steve. Juu jana amemwaibisha. After amemwambia Gilo ni pretty. So guys, so huyo dem bwana yake na babake Melanie walikuwa wanafanya the same company huku Stutti. So akaenda akachukua namba ya babake Melanie kwa simu ya bwanake. Akatumia babake Melanie hiyo video nikidance na Mnigeria nikirombosa. Akamwambia juu mimi ni mtu wa, mimi napenda outing na Baba Melanie alikuwa anapenda, Baba Melanie anapenda kwenda Kino. Kino ni nini in English? Kino ni cinema. In German we say Kino. Kino ni cinema. Una kuwatch movie. Mimi na Baba Melanie, Baba Melanie ni mtu wa movie, mimi ni mtu wa madisco, mtu wa kelele kelele. Is a quiet person, mimi ni mtu wa kelele kelele. So akamwambia huyu dem akaandika paragraph. Hata dem alihama ako karibu na mimi. Juzi juzi amenipigia simu akaniambia, "Pesh, nilihama niko karibu na wewe, nikuja kukuvisit." Nikamwambia siko, nimehama, nime travel, nikamdanganya niko hapa kwa nyumba. Kama ni wewe ujue ni wewe naongelelea. Mimi nadanganyanga watu hata siko kwa nyumba. Wakenya wengi wananipigianga simu nikuje tupige sherehe. Namwambia pole, siko kwa nyumba, niko Frankfurt. Kuna siku Dr. Love ameniambia, nimemwambia niko Frankfurt. Enyewe nimechoma. Dr. Love alikuwa karibu na kwangu, nikamwambia niko Frankfurt. Ama ni nani nilimdanganya juzi nikamwambia niko Frankfurt? Haki ya Mungu mimi nachukia Wakenya guys. Sipendi sherehe za Wakenya. Afadhali hata wa Nigeria kwa nyumba yangu. Lakini Wakenya, hata Mjaluo mwingine nimepatana naye hapa Göppingen, ananiambia ati nikuje sijui tupike nini kwako, tupige sherehe.
Nikamwambia kwangu ufiki. Kasia. So anywho, huyo demu akatumia Baba Melanie hiyo picha, hiyo video nikirombosa. Baba Melanie hata akujibu. Hiyo siku alitumia alikuwa job. Hata akumjibu, ajibingi. Akakaa, imagine alikaa kama one day. Ndio akauliza, huu ni best yako, mlikuwa out. Amenitumia video fulani hapa. Wacha nionyeshe video. Manze narombosia huyo Mnigeria. Tuna have shots huko, tuna narombosa kabisa, tuna dance. Baba Melanie akaniambia, but I don't see, like I just see two people having fun. Are you having something with? Nakwambia mimi nilishtuka. Kwanza Baba Melanie nilimjibu akamwambia, what's up with the video? Huyo dem aliachana na bwana yake. So I think like alikuwa anataka niwachwe kitambo sana. Kitambo sana. Aliambia Baba Melanie, what's wrong with the video? Akamwambia they are dancing, they were dancing, they were touching each other. Aliambiwa mind your business. Hebu niambie, ukiambiwa hivyo utafanya nini? Na umekuja kuripoti. Ndio nawaambia hata ukitumia babake Melanie saizi mkundu nikitombwa, utashangaa na reply yenye atakwambia. Utakuja useme Pesh umewekea mzungu wako nini? Utasema Pesh umewekea mzungu wako kamuti. Ile reply utapewa, utaambiwa mind your fucking business. It's not your mother, it's not your relative. Ni nini nakusumbua? Ndio maana nilikuwa nasikia tu kusema tutumie babake Melanie, tumtumie picha, tutumie kitombo mkundu, tumtumie sijui mama yake. They don't give a fuck. They don't care. Watu wanaishi saizi maisha yao. Tunaishi, mimi naishi maisha yenye sisi naishi, and I wanted that freedom. I wanted that fucking freedom. If I want now to catch flight right now, in the next 5 minutes, naenda airport, I catch flight, naenda kutomba mtu mwenye nataka. I wanted a freedom life. Na mwanamke akipata pesa, atakangi kukaa kwa marriage za matakataka. You just want to be free. I can afford this, I can afford anything that white man can afford. And sometimes, guys, even we Africans, we earn more than those white people. Ukijitaka mkutano na uende shule na upate your certificates here in Germany, you will earn even more than those men. Ukweli urongo, guys? We don't need anything from anybody. Uwezi kutishia mtu maisha, mtu mwenye ako na pesa yake. Mtu mwenye, mimi si lazima niuze kuma, mimi siuzi kuma ndio nikule. Sifanyi tap tap ndio nikule. I have a permanent, wacha niongee na English juu watu job wanajua. Niko na kazi permanent yenye hata saizi nichukue sick leave ya 3 months nalipwa hapa Germany. Nalipwa full fucking salary bila kuingia kazi. Nisha secure maisha yangu mimi. Niko na permanent work. Permanent nini? Ndio nini? Ile unapewa permanent, like, unless you kundigu, unless you resign from the work, hatuwezi tukakufuta kwa hii kazi. Unanisikia guys? Saizi nipige sick leave ya 3 fucking months ama 2 months, hawawezi wakanifuta. Hawawezi wakanifanyia anything. Ndani nipige sherehe hizo months zote na nitalipwa full fucking salary, naweza wakaniondoa. Na wakikuondoa unachukuanga lawyer wanakulipa kama bloody fucking. So hawawezi wakakunini. Contract, yes, permanent. Tushapanga sasa Kuki mpaka auze kuma, Kuki mpaka apande train akauze kuma ndio akule. Mimi saizi nikichukua naweza kosa, guys, naweza kuchukua sick ya 2 months na nikapige sherehe place nataka. Na as long as hiyo nini niko na hiyo Bescheinigung ya kutoka kwa daktari, bas siwezi futwa. Mshahara yangu nitaenda nichungulie nipate imeingia full full. We live in first world country. Umesikia Queen A? Queen A, wewe mpaka upanue kuma unyongeshe ndio upate marupurupu. Eh? I hope unatumanga pesa kwa mtoto wako asikufie huko. Queen A, lazima upanue kuma unyongeshe ndio upate $20. Imagine unanyongesha mtu na $50. Eh? Mimi siwezi nyongesha mtu na $50. So mimi si lazima mimi sinyongi ndio nikule. Nisha Kuki, umesikia? Nishatengeneza maisha yangu hapa Germany. Kuki, hatuwezi tukakuwa class moja. Wewe ni ufatane bwana ya Mwa Evan uende ukatombe bwana yake Mama Evan. Nikikaa mwaka bila kwenda kazi saizi, ita depend umekaa hiyo mwaka bila kwenda kazi ukiwa wapi.
Saizi nishike mimba saizi hapa. Nimekujua mpaka hapa. Okay. Na danke schön. Danke sehr. Imagine nimeletewa breakfast kama nimelala hapa. Jamani, hii ndio maisha nilikuwa nataka. Mwenye mnatumia kuma na medeliver breakfast. Guys, I need to go. Mwenye mme wacha nitumane juice, amesahau juice. Yaani mwenye enyewe mimi enyewe you cannot shame the shameless. But I need to go, guys. Nataka kwenda kuchukua iPhone. iPhone yangu nilioda na juu siko kwa nyumba haikudropiwa hapa. Ukiwa kama uko kwa nyumba wakudropiangi your phone kwa nyumba. Ndio maana mnasikia nikosema niko na appointment. Appointment ni mahali ilipelekwa, unapelekanga kwa post na wanaweza funga mchana mchana wafungue jioni. Nataka kuichukua leo asubuhi asubuhi. So ni appointment ya kuchukua iPhone yangu 17 Pro Max. iPhone 17 Pro Max. They delivered when I was not at home. Anyway, so si ati appointment yenye ni important ama ni appointment yenye naweza lose kazi, hapana. So guys, nawapenda, love each other, na kama chai haikuhusu, kama hujatajwa, kaa mbali. Juu mimi nitakutukana mpaka na watoto wenye umeka huko. Queen, wewe nikitaka hata ubakwe tena na huyo kazini yako. Queen Frida, naweza itisha saizi Queen Frida nini, nimpatie 20,000 saizi, nimtumie 20,000 Queen Frida saizi. Anipatie namba ya kazini yako mwenye alikuweka mimba. Na niambie kazini yako aende akubake tena. Akuweke mimba ya pili na uzae tena. Kasia wewe mtoto wa malaya. Umesikia? Usiwahi ingilia cha yenye haikuhusu. Kama mtu na address mtu mwingine, unakaa kando. Wewe na Kuki, same WhatsApp class, same WhatsApp group. You are classless, you have no, hata hamujasoma hapa Ujerumani wewe Kuki, huwezi kutravel, hauna passport, unaniongelesha kama mkimbizi. You are a fucking refugee. Kazi yako ni kuuzia wazungu nini na ukiweka mimba, mimba zinatoka. Ndio maana hata huwezi shika mimba wewe Kuki. Juu umetombwa mimba haziwezi zikanini. Ameharibiwa mpaka nini? Uterus. Kuki ameharibiwa uterus. Hakuna mtoto anakaa pale. Muulize kwa nini mimba zake zinatoka akiweka mimba na wazungu. Amejaribu kushika mimba apate karatasi. Unajua hiyo niliambiwa mpaka na best yake. Nilijuaje Kuki kama mimba yako imetoka? Ndio ujue hata mpendani. Queen yako Kenya akitesekea huko. Queen nani? Kuki. Nilijuaje mimba yako ilitoka na hujawahi kuja announce hapa? Niliambiwa ndio mjue nyinyi wote ni wanafiki hampendani. Umejaribu kushika wazungu mimba zinaanguka fwa. Ndio upate makaratasi. How do I get that information, Kuki? Alafu bestie bestie napenda yani maadui wakikaa pamoja I need to go. I need to go mimi. I need to go no. Wacha nikule alafu nioge niende. Kuki umefika. Nilijua kama mimba, Kuki nimekuona umefika hapa. Nilijua mimba zako zinaanguka ukishikia mimba wazungu wa kuweke mjini upate makaratasi. Nimemuona Kuki akiingia hapa. Nilijuaje? Ni hao mabeste zako. Mimi nilijuaje kama mimba yako ilianguka? Unashikia wazungu mimba. Mungu naye anakupiga kiboko. Umeingilia vita zenye hazikuhusu kwa nini? Unanichukia mimi nakujua. Kama ndugu yako umpendi, utanipenda aje Kuki? Your own fucking nini umpendi. How can you even, do you even love yourself? Ungekuwa unajipenda ungeleta mtoto wako huku Ulaya. Kuki. Mimi sikuwa nakutukana, but wewe ndio umejiingiza kwa vita zenye hazikuhusu. Mimi sikutukanangi. Na mimi sikujangi mtu kama hajanitusi. Huyu Kuki ananiambia ati sipendi Pesh na ndugu yake kabisa mpendi. If you don't even love your own sister, how will you even love somebody else? Eh? Kuki, nita expect unipende aje na ndugu yako mpendi, ndugu yako sister yako mwenyewe umpendi. Watoka nitoke. Umelala mpaka na bwana yake. Eh? Mimba ya Bauman si ilitoka, Kuki? Mimba ya Bauman si ilitoka pia? Si ulilala na mzee Bauman, bwana ya Mwambingu, mimba yake ikatoka. Ukijaribu kushika mapepa ukwame Switzerland. Sitaka kukufukuza kama umbwa. Ukakuja kuangukia huku Berlin, Potsdam. Sasa unauza kuma na minus 10 degrees ukiingia kwa train. Kuja nikupatie hata driving license. Kuja hata uchukue gari nini? I drive SUV Peugeot 3008 SUV. Enda angalie bei yake. Mi siwezi uza kuma na unauza kuma na train.
Kasia. Nyinyi hata mkiuzia wazungu kuma angalia, ambia mzungu, "I cannot go inside the train and sell my pussy. I need to get inside car." Kwani nyinyi amjui kuji collect maisha yenu? Cookie, go back to school hata usome B1. Germany is the best country, is the easiest country to get papers. You can get papers through education. You don't even need to get pregnant to get papers. Ukweli urongo, guys? Andikeni hapo chini. Watu mko Germany. Si lazima ukimbizane na mtu mwenye ako citizen hapa upate karatasi. Germany, you just go back to school, they will give you papers. Andikeni hapo kama nadanganya, guys. Si kama US, life is very hard. Germany is the easiest country to get passport, is the easiest country to get unbefristet permanent residence in Germany. They give you all the opportunities. Go back to school na kupatia papers immediately. Germany is the easiest country kutumia akili to get papers. Kwanza for the ladies, go back to school. Wanakupea papers, motherfucker, immediately. And if you are stupid, go to idiot and test. Watakupatia exam ya wajinga. Motherfucking shit. Kuki, unani address kama nani wewe? Useless ass bitch nigga. Akili hata hauna, hata ya kuconstruct sentence. You can't even talk in German. Unani address kama nani? Na umetomba bwana ya sister yako. Motherfucker wewe. Na Queen Air amezaa na kazini yake, ameacha mtoto kwa anateseka. Wewe na Queen Air, wewe mtoto wako anakula nini saizi? Na tuliambiwa na Mambingu mtoto wako anateseka, amevaa kirikiri mikaria. Mtoto wako amevaa kirikiri akienda shule zile za daycare, zile shule za nichukue nilale, sijui nichukue nishute. Badala hata uweke mtoto international school. So ungemweka Riara kama sistangu, ameweka mtoto wake Riara. Ati Kuki lazima azae. Ameshika mimba hapa Germany, mimba zinaondoka zinaanguka juu ya kutomba mpaka mkundu kuma imekuwa kuma firimbi. Kwa nini mimba zako hazishiki kwa uterus? Motherfucker wewe, unani address kama nani? Unani address mkundu yangu, kuma yangu, umeona kuma yangu ikiwa kuma yangu, umeona kuma yangu inaweza kushikisha mimba. Kuma yangu ina hold mimba juu haijaharibiwa. Mimi sijatomba mpaka uterus ikaharibika. So at least I can get pregnant. Motherfucker wewe, una address nani wewe? Kuki. Mbona uzai basi? Umbwa hii. Si utuzalie hapa saizi? Si ushike mimba yenye umeshinda umelilia mimba hapa saizi, mimba zinaanguka. Umetoa mimba ngapi wewe? Motherfucker. Kasia. Ati watu kama ndio wanani address. Vita haziwahusu, wanani address. Mnani address kama nani nyinyi? We, mmenipata kama siko kwangu. Anywho, mimi hata sijui kama ni address mtu. Kama umesikia nimekutukana, hata sina shida. Najua hata siwa blockingi, ndio jua hata sinanga time na wao. Nikikutukana hivyo. Hata huyo Queen sijamblock, ndio ujue sinanga beef na watu. Nikikucharaza hivyo hata kesho sikumbuki. Kesho napiga sherehe hata sikumbuki kama nilikutukana. This is TikTok. When ukichokoza mtu lazima pia wewe fanye nini? Ukanyagwe. Umesikia? Chukua sasa nikule. Before nianika hapa nioge nikachukue. Na nyinyi ndio mniambia nikanunue iPhone 17. I hope hiyo simu itani disappoint because I don't like iPhones. Mimi ni mtu wa Android, but mimi nikitoka na mtu atanasahau kesho. Hata huyu Queen A anaweza mtumia 10,000 aende shopping. Juu najua ni njaa inamsumbua. Sijana nimeenda kwa Malisafi na Malisafi alinitukana nikaenda kutoa 14,000 huko nikatolea Zack. Ningekuwa naekanga grudge na mtu, singepanda kwa Malisafi hata nitolee Zack pesa. Guys, I don't, Malisafi amenitukana kwa hii TikTok mara ngapi? Amenitukana but nishasahau kama alinitukana juu I don't, siekangi hizo vitu. Singepanda kwake nitolee Zack 14,000. Juu ndimwambia nakuja kumsupport. Akihold mchango. I don't put grudge. Hata huyu Queen A anaweza mtumia 10,000 anunulie mtoto wake nini maziwa. Huyu Queen A. Mimi nikitukana mtu kesho sikumbuki. Wewe ndio utakumbuka, utakulwa na kichwa. Utakulwa na kichwa ukisema, oh, sijui Peshi, sijui nini. Mimi nishasahau, niko first world country. I can catch flight anytime. Nataka kwenda kuosha gari yangu, alafu nikachukua iPhone 17. Queen A, nani Kuki, unajua unaweza kukuandika unioshe gari yangu wewe? Unishtabzaugie gari yangu ndani na unipeleke huko kwa garage ukanioshe gari yangu. Na upate papers. Naweza kukuandika kwa hii nyumba yangu. I have 12 rooms in this house. Nikupatie room moja hapa. Nifanyanga kazi ya umaid na upate papers through me. Motherfucker wewe. Na mwanya wako mkubwa kama ubavu wa kuma. Meno zimeachana, meno ziko na mwanya. Watu wako na zile mwanya smart, yako ni kama ubavu wa kuma. Mwanya mkubwa kama kuma ya Anabenta. Kasia takataka, bloody fucking wewe. Hebu kwanza nikule. Lakini napenda kwanza. Mkwaje? Mwamisi.
Ngoja niombe juice. Kuki, wewe unaweza letewa food hivyo umelala kwa bed? Utaletewa na nini na hukuna kitu, you are disgrace. Utaletewa food hivyo na mtu wako kama umelala kama nani? Atakuletea maybe akutombe, huwezi letewa bure. Hata baby daddy wako saizi hamuongeleshani. Ghasia wewe. Mtoto anateseka ushago. Oh. Ghasia hii. Mpaka uze kuma OnlyFans ndo ukule, Kuki? Ama utombwe na wazungu wazee wakurushie. Ama hizo mimba zinatoka juu unarushwa sperms mzee mzee. Unajua hizi sperms mzee pia zinatoa mimba. Utapata umeharibiwa uterus, umetombwa mpaka kwa duodenum na small intestine ziko nje. Ndio maana mimba haiwezi shika. Tuambie kwa nini mimba zinatoka hapo Berlin? Amejaribu kushikia wazungu mimba, mimba hazifiki ndio apate makaratasi. Tena ujue nimeambiwa na best yake kabisa. Hiyo kitu niliambiwa na best. Nilijuaje? Kuki, nilijuaje? Bestie, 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 bestie hampendani, you are nafiki na nasikianga raha mkiwa pamoja. Hiyo group yenu yote. Napendanga maadui wangu wakiwa pamoja juu najua watauana very soon. Ukajua vile nasikianga raha, nalalanga mpaka na viatu. Watu wakitana baby baby. Na sasa hiyo hata mtu mwenye anaitana baby baby hapo ndio ameniletea udaku, nasema. Nasemanga simwekeane sumu. Ghasia wewe. Ati unasema ati sipendi Pesh. Ndugu yako mwenyewe humpendi, mtoto wako mwenyewe humpendi. Umemwacha huko Kenya anateseka kama mbwa koko. Ghasia wewe. Mtoto wa malaya wewe. Umenipata kama sina. Queen A, nipatie namba nikutumie pesa. Ukanunulie mtoto wako shopping. Niletee namba. Unajua njaa ndio inakufanya ukuwe na frustrations. Guys, mtafute pesa. Make sure you have your own job. Make sure you have a permanent job somewhere, a source of income, and don't play with your work. Ndio usiletewe na mwanaume kinyoriro na mtu hapa. Mtu akwambie ninyongeshe ndio nikupatie $20. Nionyeshe kuma ndio nikupatie $50. Umechapa kuma mpaka kuma imekuwa na vidonda juu ya kunyongeshewa baba hapa kwa TikTok. Kuma yangu haina hata kidonda. Kuma yangu ni safi. Kuki, umeiona? Si umetumiwa? Kuma yangu ni safi, haina kidonda. Juu mi yangu siuzi. Motherfucker wewe. You cannot shame the shameless. Na ingine nimepatana nayo iko na vidonda. Huyu Kuki anatombwa mpaka mkundu. Anatupatia standard hapa na anatombwa mpaka mkundu na hao wazungu wake wazee. Kuki, si ukatae kama utombwi mkundu pale Berlin, Potsdam. Si ulikuwa unanipigia simu ukiwa kwa, ukitafuta Uber ukienda kuuza kuma. Umetombwa na mbaba na hajakulipa. Na sasa hiyo train zimeenda. Unajua train hapa, train huku Germany, I think kuna time zinaishanga. Pale 3 a.m. kuna train zinaisha. Ananiambia train zimeisha. Ametombwa na hajalipwa. Mbaba amemfira na hata hajamlipa. Anatafuta katasi kanamficha sijui wapi. Alafu anachukua U-Bahn. Nampeleka kwake. Sasa Geoffrey alituambia, hana hata address, anaishingi kwa watu huyu Kuki. Anaishi kwa baba. Kuki hana address. Anaishi kama mkimbizi na umekaa Germany 10 years. Motherfucker wewe. Wewe unakuja kuni address kama nani, Kuki? Umekaa Germany 20 years na huna hata address. Shame on yourself. Wewe ushaipanda Condor ama Lufthansa? Ulipanda ndege lini mwisho? Si ulipanda after umeletwa na, umekuja huku venye ulienda kwa sister yako Switzerland. That was the last time you even boarded a plane, right? Ghasia hii. Ukaenda ukashikia Bauman mimba, mimba ikatoka. Ukitaka kuzaa na bwana ya sister yako ndo usecure papers pale Switzerland. Mwambiko akakupiga ngumi ya mkundu. Akakupiga mpaka ukakimbia huku Germany ukakuja kuseek asylum. Wana niweza Kuki wewe. Mind your fucking business. Usiwe nichokoza kama mimi sikutukani, umesikia? Usiwe nitukana kama mimi sikuchokozi. Motherfucker wewe, mtoto wa malaya.
Mi sikuli dawa za kulevya pale Berlin ndio ni function. Mi sikuli madawa za kulevya pale Berlin. Umesikia Kuki? Ndio ni function. I function with zero alcohol in my mind. Thank God I'm not alcoholic. Motherfucker wewe. Jobless, jobless woman. Kazi hauna. Lakini nimechafua hii bed. Lakini kuna cleaners wata clean hii bed. Weekend ni sherehe. Weekend nitapiga sherehe. Nyi mfungue la zenu munitukane venye mnataka. I don't give a fuck, I don't care about you. You are all ass nigga useless. Nyote mnateseka kama motherfucker. Mnakopa kopa pesa kama wajinga. Tuko na mpaka screenshot. Yuka be nangoja nitumie picha mamako akiuza kuma pale Amerika. Ngoja guys malize kula alafu nioge mimi niwaache. Nitarudi maybe baadaye ama nikirudi live nitakuwa nimerudi na iPhone 17 Pro Max. Hiyo food ina slap vizuri. Queen A. Naweza kuita Queen Frida nimpatie pesa saizi. Anipatie namba ya huyo kazi yako mwenye alikutomba. Kaza naye akweke mimba ingine ya pili. Before ni address uende huko kwa therapist. Motherfucker wewe. Ni address na mtoto wako anakula wiu. Mtoto wako anakula mchanga huko. Unakunywa pombe.
Nyangwe wanikujie sahii.
Relax.
This round I'm striking.
Mimi ndio mimi ndio mimi ndio nimesema.
Waambie. Si mute.
Mimi ndio nimesema. Comment session.
Si mute. Usi, I'm not fucking muting.
Endeni mwambie Pesh.
Okay?
Hakuna mtu amesema umute.
Tell them to come for me.
Kanyaga.
Leo sijifichi.
Wewe kuna wewe pia acha kwenye mic.
Nitawapatia location.
Ni ameanza kututukana, ni ameanza kututukana,
Sijifichi, natoka nje. Who
Go tell her to back off.
kanyaga Queen. Kwani anadhani yeye
Nonsense.
Go tell her to back off.
peke yake ndo ako na power?
Ningia mtoto wangu wa
Shingo.
Ah, nadhani yeye peke yake ndo ako na power.
Don't touch my kid.
Kanyaga Queen. Kanyaga.
Period.
Wewe tunataka
Bigi bigi.
Let them come for me.
tuende hiyo area.
Whatever Biggie amesema to back off.
Kama wako na mboro mrefu kushinda ya mwenye alinidinya akanipatia huyo mtoto.
This time we will not go. Asikuja kwa vita na watu wangu na hujamchokoza.
Nonsense.
We were not talking about them. We were just here vibing as a family. Endeni mumwambie
Usituletee.
Ni alidinywa ako na mtoto wangu ni malaya.
go tell her to back off.
Mtoto wangu ni malaya kwa mkunde yako. Bitch, I'm not actually,
Ulizirwa kwanza, ukienda hiyo polisi umekuwa
Najua she knows the
actually I'm not even fucking yet done with you.
umeonyesha polisi hizo video akishirwa.
Hata huyo polisi nitamuuliza kama yeye ako na mtoto ama yeye mamake mwenye alimzalia huyo mtoto ama alidinywa akiwa malaya.
Unapatia mwanamke kenye anataka Queen.
I don't give a fuck. Don't fucking try them with me.
Queen.
Tumerea ujinga.
No.
Unapatia mwanamke kenye anataka.
No, Big, you know how mad I get well with my kids.
Anataka validations na anataka kuthrive na sisi.
No.
We don't have that time.
I don't give a fuck. You know how well I get with my kids.
We don't do that. Pesh cannot talk about herself, even with her own self.
No.
She cannot talk.
Oh God.
Her personal expression is very poor. She cannot. Juzi Dankonde ameniapproach akaniambia niache kumwongelelea and I respectfully thought that she would let this whole thing die.
Na mbona anatu address?
Ndio namwambia you guys go tell her to shut up.
Why is she addressing us? Why is she fucking addressing us? Tunaulizana nini na yeye?
Endeni mumwambie anyamaze juu kesho atapeana. By the way, this time round,
Relevance, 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 relevance.
I will go and
Comment section neno waambie Bigi amesema anyamaze, hatukome. Ama sivyo Bigi nenda nalo.
mind business yake vile tulikuwa tuna mind business yako. Yao ndiye alileta hizi provocative emotions and they reach out to me wakaniambia niachane na story mingi. She knows already. Mimi sitaki kelele, but I'm requesting and hoping peacefully if people part ways, kila mtu aende njia yake bila kukuja kurusha kelele.
I don't care. Mimi nilikupembeleza Bigi nikakwambia usiwahi
Exactly.
When I like, can you learn to let other people talk too?
mwanika. I told you there. Baba, mtoto wangu.
Nimeficha mtoto wangu Kenya, mimi nimeficha mtoto.
Mtoto wangu anaitwa malaya.
Kwani amsikiangi nikisema niko na mtoto,
Can you learn to talk?
You know what?
Kila mtu
nimemficha wapi?
You know what?
ako na mtoto hapa kwa hii live.
Nimemficha kwa shimo.
Nimemficha mtoto wangu kwa shimo ama nimemficha wapi?
We all have kids here. Just relax.
Make it make sense. Nani kama niko na mtoto?
No. Let me call somebody right now.
Mimi sina vita na
Watu wachana, lakini usiweke
Msiniletee ujinga mimi.
I don't have
emotions.
Acha tuende nalo.
I don't have with her.
Kwani ni kesho?
But her coming here
Pumbavu.
Wow.
to provoke emotions
Mwambie aongee vitu zina make sense. Nimeficha mtoto wangu wapi? Kwa shimo ama kwa mkundu wake?
will bring that doorstep to her.
Kwa hilo shimo lake la mkundu kubwa.
Tutamletea hiyo vita kwa mlango yake. Hiyo vita yenye anatafuta italeta kwa mlango yake.
Yuko ijoko.
Mwambie anikome.
Anajua hiyo celebrity anataka na sisi tutampatia. Mimi sijaanza vita, nilimwambia. I told her everybody should mind their business. We are not talking about her here. Tulikuwa hapa na watu wetu and we had a very good conversation today. Tukapeana vote of thanks after kucharazana na Menace, hatukucharazana. We just telling people the truth.
We, nani ako na recording? Nani ako na recording anitumie sahi? We, nimeambiwa nitume recording. I'm reporting right now. Amenitia mtoto malaya, si ndio? Thank you. She started it. Tuna adresiana sisi kwa sisi. Mi nitaita Kuki malaya and everything that I want, but sitaguza mtoto wake. Si ameniambia nilidinywa nikazaa mtoto malaya.
Watoto.
Right? Let's go with it. Si nyinyi ndo mnajua kuripotiana. I don't fucking give a fuck. Motherfucking easy. Makuma mmenizoea every minute. I'm too much, I'm too much.
Enda kwa shooting star tunaongea.
But you always start the fight, right? Kuma hizi.
Mimi naongea kama naelewa nilie.
Mtoto wangu ni malaya.
I'm just a soft spoken person.
Mulinitomba kuma hizi. Umeona kuma yangu mulinitomba.
I don't have to argue.
Motherfucking I don't give a fuck.
I don't have to argue. I talk to respond.
I don't care.
Kasichana kenye hata akijiheshimu hauna mbele wala nyuma, alafu unani address. Umekaa majuu miaka mingapi wewe? Manguo zenyewe ndo hizo zenye unavaa hohehahe. Wewe mwenyewe unakaa tu mashida. Hata Bigi mwenyewe alisema you cannot even afford a perfume. Wacha hata perfume, ni vile hata Bigi ajui fashion, you cannot even afford a fashion. Hata uende hata basi TK Maxx ama sijui ni TK wherever ununue nguo uvae mwenyewe upendeze. Kuna pia nguo cheap cheap unaweza vaa ukae vizuri, hujui.
Yeah. Mimi unajua kitu moja vile platform. Kuna watu they will pick on you just to gain validations. Nobody was talking about Pesh. Pesh anapenda hiyo akicharazwa ndio akuja anze kurant with no factual and facts. Me, I don't even waste my energy on such people anymore. Just that mimi ya big.
And listen, Biggie, that's why the moment he No, listen, but nikuulize, what the essence of her calling
Mngemlenga saizi hata kuna kitu hakuna mtu hakuna kitu angesema. Mngemuignore tu.
Mimi vitu tumemuignore, mbona yeye anaanza kutuattack?
Kuki malaya alafu anasema no, wait a minute, wait a minute, Biggie, what the essence of anasema Kuki anauza kuma alafu akasema mimi ni ati Queen ni kengine kalidinywa na kazini yake kakaza mtoto malaya.
Mngemuignore. Pesh si mtu wa kupatia time.
Really? So ulikuwa nadhani siko kwa hiyo live nikisikiza
Msipatie mwanamke ati. Mimi naambia
mimi nilidinywa nikazaa mtoto malaya. Ataniambia kama huyo malaya alimlamba kuma.
Afadhali mimi ni malaya, afadhali niuze kuma kuliko niende nitombe bure.
No, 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 no. Alilamba mtoto wangu kuma. Mi yote time sikuwa nimekaja na nimesema hivi, kama mtoto wangu ni malaya, pia watoto wako ni malaya.
Afadhali niuze kuma kuliko nitombe mkundu bure.
Unauza wapi?
Ghasia hii takataka. Nonsense.
Na
Ati nimekosea?
That is how I get rid of
We dama,
ni nani
my baby.
nimekosea nini?
No, no.
Usiniletee upumbavu mbwa hii.
I'm here to defend my baby and I'll take the last bullet for her.
Nimekosea nini mbwa? Nitukane ninyamaze. Nobody pays my bill on TikTok.
Don't fucking touch my kid.
Nikitaka kuongea naongea, usiniambie ushoga.
Period. Nonsense.
Utakula block ya mkundu sasa hivi. Nimekosea kumanyoko zako we mbwa. Nimekosea nitukanwe ninyamaze, manake she's feeding me. We tumenyamaza kutosha Pesh. Don't come for me. Nimekwambia deal na Bigi, sijakutomba mkundu mimi. Si mimi nikuja kuanika mkundu wako hapa.
Bigi ni fire sauce.
Tafadhali.
Bigi ni moto fire. Usiambie deal na Bigi please. Haizi handle Bigi.
She can handle you, si anatafuta attention yako.
She cannot. Me I cannot
Haujamuongelesha for long, she needs your attention. Go.
Mimi I don't talk to that woman, Cookie. Like literally, I stopped not because I was just done. Mimi nikitoka kuna point ikifika of no return. I don't talk about you. I have nothing to lose when you go because as much as mtasema vitu zilikuwa mnasema, mimi naye we have our differences. Na juzi huyo Danko is my witness. Danko called me akaniambia Pesh anasema usimuongelelee. Ati watu wasimuongelelee kwa platform yako. Nikamwambia she needs to accord the same respect. Unaona? Mimi I had nothing to lose.
Queen, kuna mtu anakuzaka unataka record hapo chini. Yeah, Queen needs a recording. Ehe, endelea baby.
And she knows, mimi najua hizi ni mention kwa hizo stories zenu za matakataka. She knows how wild they can be. She knows it.
Pesh anajua mimi ni wazimu kumshinda. Unajua anajifanya yeye ni wazimu, yeye ameona wazimu wangu in real life. And I dare her to talk about me. Mwambieni nimemdare. Nyinyi wenyewe anzeni kubishana because mmekuwa na back and forth zenyu. Haya
Mchana kuogopa utatoa mavideo hapa. Inabidi anyamaze atuattack sisi, anani attack mimi na Queen sisi tumedu.
anidare, mimi nimedare niongelelea. Me, I say things that most of you will not even recover from.
Ameanza na Kemia, amemalizana na Kemia akaruka kwetu. Si tumemfanya nini?
Juzi Danko alinipigia simu akaniambia ambia Pesh.
Siendelee na Kemi, ni wewe ulikuwa na Kemi jana.
Ati Pesh anasema usimwongelelee. That is late Cookie, it's too late. Tulaleni my loves. Wewe kama una usingizi enda ulale bana. Tuko very busy right now.
Kwetu ni asubuhi my friend. Tuna muda wote. Wewe kama kwako ni late shida yako, wewe kalale.
Wewe unasema one time, one time, one time wacha nikulime block ya mkundu sasa kwa live yangu. Who is talking about private parts here? There are things that are worse than private parts. Kasia takataka, mtoto wa malaya ulizaliwa usiku kama mama ameenda kutombwa. Alilipa pesa ya mkundu, mtoto akatokezea. Mimi msinijaribu, I'm just saying respect is paramount. Guys, we need to respect people here. We can disagree on opinions, but when it goes deeper than deeper, don't try to step in some wires. Utaungua before tuungue wote. So me, I say one thing, sitaki kelele na mtu, sijaanza vita, and I hope that respect can reciprocate in every corner and every way. It's as simple as
She has a problem with you, she should deal with you. Sisi tulimwachia tukamnyamazia.
that.
No, big,
Chali yake Danko
Tulimnyamazia. Bigi oh bitch nilimnyamazia.
that's very humble.
Let me tell you. Alivyokuja akafanya chenye alifanya, I was so pissed. Queen anaweza kuambia vile ulienda jela mara pili, I was so fucking pissed. Niliongea hadi TikTok, I was like, I'm done, I'm done with your bullshit. I was so fucking pissed. Na despite all that, nilihold mdomo yangu juu I respect you. And tell her I have a lot to say, asini provoke. I have a lot of things to say.
Hapo kwa watoto hata mimi nimekaa chini. Unajua sina watu wawili lakini I feel the, unajua the parent of huwezi kusia mtu mtoto bwana.
Asione tumenyamaza akaona sisi ni wajinga, tunamwangalia na ujinga wake because she's full of shit.
That's not,
Uko na upumbavu msichana, hauna akili kabisa, you are full of shit.
hiyo hapana.
Wewe unadhani unaweza tu address asu Pesh, wewe kama nani? Mimi ndo ulikuwa unakuja kunibeg niongee na Bigi, Bigi akusamee one block yani.
By the way, Cookie,
Si mimi nilifanya one block yani.
wewe ndio ulileta hizi shida zote mara ya pili. The first step when you fall,
Wewe uniletea ujinga mimi.
Bigi na bro inakaa kuna mahali
We, ukiongea
Si mimi nilikuwa Kofi Annan kwa hizo
ukufungua.
ukiongea
matakataka zenu na nikakukataza, please ukienda huko sitaki drama, usilete drama.
you went, you insisted that you make
Ni nini ulifanya?
hapo sasa.
The next thing ni drama.
you insisted that you make peace. When did you insist to make peace, Cookie?
Bigi kuna shimo hukufungua vizuri, bado unataka urudi nini? Rudia ende ufungue upanue vizuri.
Mazee.
Toka huko mimi mgu.
Bigi kuna ngumi nafaa kuingia.
Kuna sehemu huku ni nini vizuri.
Kuna ngumi nafaa kuingia manze jo. Eh, jamani we vipi?
Good. Good. Mimi kuna watu ukikutana nao hata yani like the people I swear to God, the people that I've met kwa hii app that I regret even associating with because it's not even about like utapata tu mazee the reasoning of capacity is just not matching the outfit and the looks that you see.
Tuongee nini wewe? Sinilete. Unajua hata most of the time tulikuwa tukiongea nilikuwa nakupima akili, nasikia tu akili yako vile ni jinga. Nakupima tu. Nikikuchekelea hapo behind the camera. Wewe usiniletee upumbavu msichana.
Nisiongelee vita ya mama. Mimi so long as nisimentioniwe. Guys, nimeenda kulala nikiongelelewa mniambie. Unajua vile mimi ni fire moto. Hawa wanawake but sitaki kuingilia mtu hata wajui.
Mi ni dinosaur imekala manze, kumbe manze bado jamani manze jo. Eh, Kuki basi
Na five wewe ni mnafiki. Si nimekuona huko ukicomment.
No, wewe mwenye umesema ananitumia polisi wanibake, mwambie I'm very horny.
wapi huko? Wapi huko?
Asitume watano ama wasita, atume like 20 mains. It's been an year end since I got effed. Okay?
Hapo sasa.
Anitumie kama 20 wakuja wanidinye proper. Hata hawata struggle na wapanuli waambie ingia baby na watumie condom sisi niko na ukimwi.
Yeah.
How about that baby?
Yes, man, Miss D.
Ng'ombe una manyege kwanza hujadinywa karibuni.
Nina nyege, kwani ni kesho?
Yeah.
Nina ukimwi pia, watumie condom ama not unless they want to infect their fellow partners. I don't give a fuck. Mwambie atume 20, not even 6. Unadhani sisikii? Akituma namtumia askari sita wamdinye, wambake. Mwambie atume 20. 6 are very less for me.
Miss D, what's up?
Anatoa wapi pesa ya askari?
Nyege ninazo. Sasa niko na nyege, kinembe yangu inafanya ta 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 ta,
Wewe Miss D, nimekuja hapa kuleta jua.
Anatoa wapi pesa ya kulipa polisi?
inataka 20 men.
Atoe wapi?
How about that?
Mwenyewe uliona kihoteli alikuwa ameenda kulala, alafu vile ni mjinga, ako very happy kutuonyesha hiyo hotel tour.
Nonsense.
Niliangalia hiyo choo nikashindwa huku ni wapi?
Hata siwezi ingia kwa hiyo choo nioge na uko majua tu kwa Amerika. Yaani choo gani ati motel one umeenda kulala choo sijui nakaje, ndio very proudly showing us where you are sleeping.
Ati umesema
Matishu zenyewe ni za brown, siwezi panguza hata aga yangu nazo.
Kuki umesema slippers hazifanani.
Nikuangalia, nikakuangalia, nikakupima. Yaani yote time nilikuwa nakupima, yani nakuangalia kina manager anakuongelesha na siaka naweza wapiga mangumi but na hold peace yangu. Wewe pumbavu hii.
Umesema slippers hazifanani.
Slippers zilikuwa zifuanani.
Ai, na zimefaa fuli pia. Ah, jamani, no.
Slippers hazifanani.
Kwani hamukuona motel yenye alilala? Si muende kwa bloggers muangalie si alikuwa ameblogiwa, alafu akuja kutuambia hapa niko na pesa, I'm rich. Rich where? On your ass. On your freaking ass. Usinilete upumbavu mimi, usinitaje katika ujinga ujinga wako. Unasikia?
Kuki kanyaga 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 kabisa Kuki, basi twakusikiza mazee ndo kusema sasa.
Wenda ujinga upuzi wako.
Piga kitu.
Yeah, mazee usichelewe.
Na upumbavu wako kabisa. Mi si Big Daddy. Ah, msiniweke big screen. Kwani Queen ameshuka? Queen rudi.
Queen ameenda wapi? Mbi amekaa chini.
Ndio huyo amerudi.
Queen leo amewaka.
I think hapa amedropiwa. Ah, mi sitaki uchokozi na mtu. Mimi siku hizi niliacha uchokozi na sitaki mtu yote anichokoze. Niliokoka tafadhali, msinitoe Mungu wangu bure.
Na hapo kwa watoto hapana.
Kila mtu adili na ujinga wake.
Hapana, Kuki umetuleta kukanyaga. Kwa hivyo usikanyage, usishuke chini hata kidogo yani. Tuendelee.
Unaweza kosana na mtu lakini usikanyage watoto.
Hivyo hivyo
Hapo kwa hapo hapo.
tupana. Hapo ni pabaya kabisa yani. Hata mimi najua hivyo.
Hapo hapana. Usiguse usiguse.
Mazee kabisa.
Queen change box ukuje huku juu na famous, mfungue kamera na
Wewe niite mimi na dinywa na dinya nafanya, lakini watoto when it comes to that
Wewe Miss D sikuoni kwa box, unashindwa kuniambia niko wapi.
Ni kweli kabisa famous mazee jo.
Change box na mimi ukae na famous.
hapo hapana.
Mi sitaki ujinga mimi, upumbavu ndo nilikataa. Hii TikTok mimi nimenyamaza. Umeniona siku hizi wanapiga kelele. I don't poke my nose where it doesn't belong. Let me be, bitch.
Wale
In fact Kuki
Tafadhali.
Kuki ulipewa dozi gani?
Ah, mwenyewe tu niliamua niokoke. Umesikia Pipita amesema 48 laws of power.
Alafu unajua uzuri wa Kuki siku hizi anatembea kwenye forest, yani kabisa yake ni nature kabisa, yani anapigwa na upepo wa bahari, yani kabisa mambo safi kabisa. Lakini akichokozwa kabisa asikashuke chini.
Unatumia pure oxygen.
Na kazi kubwa sana uko na upuzi.
Ndi
Unatumia pure oxygen.
I don't like bullshit manze.
Mm.
Unaniita malaya, wewe umejisahau wewe ni malaya cheap, malaya unatombwa, unafirwa bure. Mi kitambo nilikuwa najua wanawake wakifirwa wanalipwa mapesa mingi. Umekuja huku TikTok mkanionyesha kumbe mnapeana mikundu bure. You are so fucking cheap as fuck. Alafu unaniita mimi malaya. Mimi natombwa nalipwa, wewe watombwa bure.
kumbe umeona, kumbe umeona.
Hebu mark the difference. Tena wafirwa bure.
Ah, jamani, malaya
Sasa nani cheap? Nani cheap kati ya mimi na wewe? Nani cheap kati ya mimi na wewe? Wafirwa bure tena wapandisha ndege yako wachanga mwenyewe vipesa vyako vidogo vidogo. I think ni vile vikinda girl umechanga mwenyewe vidogo vidogo, umechanga ukapata vipesa vyako mwenyewe vidogo, ukaenda mwenyewe ukalipa kiticket ukaenda kwa Bigi. Alafu unakuja kuniambia shit kwa mkono hauna chochote. Siku umerushwa nje, imebidi uende ukatafute mwenyewe kihoteli. I think ni cha $60. Hivyo vihoteli ni shilingi ngapi we Bigi? Bibi yako alienda kulala.
Kuki, hebu tulia. We Pesh. Wacha hivyo unatuzumu, nimekuambia. Wacha hivyo unasema nikahili kwa therapy na niko na trauma ya kudinywa na kazini yangu. We umetombwa mkundu ikatoa makamasi. Yote iko mkundu unyesha.
Anakamna mkundu.
Hiyo mkundu yako iko inanyo.
Hadi Bigi anasema anakamna mkundu.
Na watulia. We takataka hii gati ya mama Bikize ajuza uko na miaka by the Biggie. You need to seek for inaitangwa aje ile wenye unadinywa na mtu mkubwa kushinda hiyo takataka. Huu mama alikuwa mzee, ni kama alikuforce umudinye mkundu takataka. Amezoea mkundu inatombwa 24/7. Ye mbona hakutombwa mkundu akazaa gasia yeye.
Ng'ara.
Mkundu yake inanyesha 24/7, hata hezi sperm zikiingia zinatiririka kama maji ya mvua. Takataka. Unakuja kuniambia niko na trauma ni na kazini yangu. Wewe mbona kazini yako hakudinya? Juu huna kinembe na kazini yako hataki mkundu. Takataka gasia we. Umbwa unikome.
Pigana mwenye unapiga na yeye na uniwache we takataka gasia. Mama mzee ibilisi na uwezi toa macho yako konokono mkundu ya gamia syphilis syphilis kalia. Wewe umebeba syphilis, STIs na STDs everywhere. Nonsense. Unakuja "Tamu na kazini yangu. Niko na trauma. Yes, I know I have issues with my fucking ass ugly life. But you nobody, you're less of the people who can tell me that I have issues. Bitch.
Mwambie lakini hautumiki ovyo ovyo.
Because you're so less. You're the leastest people who can come here and call me out. Motherfucking ugly idiot.
Ugly ass bitch.
I love, you know what I like? I like being called out by ugly, no, by beautiful people. But you're so ugly as a human to call me out. First of all, put your fucking shit together, bitch. Motherfucking idiot. Put your fucking ugly self together. No wonder unashinda kila mahali unaenda. Nakuja, nakuja una force issues. Unadhani Bigi hakutuambia ulikuwa na force issue uende ukamuone ndio akudinya mkundu. Jo mkundu yako inawaka 24/7 kama umekula pilipili. Ukadinywa mkundu ikatoa.
Seeking for validation.
Instead ya mkundu imwage takataka hii, mkundu yako ilikuwa inamwaga makamasi.
Kanyaga,
Kuma wewe.
kanyaga,
Takataka, leave me the fuck alone with my fucking kid. We si kazini yako alinitomba, si ni kazini yangu ndio alinitomba. Ulikuwa hapo ukimshikia miguu kuma yeye, na alinitomba kwa kuma na nikazaa kwa kuma. Mbona wewe kazi yako kutomba kwa kuma? Ulizana mkundu takataka ghasia na una watoto mpaka wanadinywa na bwanako. Bwanako mwenyewe ako na macho chongo, hata hajielewi, hajui where is north, where is south. Motherfucking idiot. Go and teach your fucking even a complex plus how to learn them, bitch, before you come for me, idiot. Kuma wewe mpena mkundu na motherfucking. You're coming for me, you're coming for the wrong person. Go for the right person, bitch, asshole, idiot. You're the least people that I ninakuzum pole pole nikusi unatuzi bwanako ni kizuzu anajimwagilia mate na huo ndo alikudinya ukazaa watoto wa zuzu. No wonder bwanako anadinyanga watoto wako. Kuma wewe. You're coming for my own fucking kid. Motherfucking idiot. The last bitch that I can listen to.
Hebu Queen mzoom, Queen mzoom.
Asshole. Ni mzungu mimi nisikize kinyangarika. Kuma yeye.
Mwache tumzoom tumkanyage, tuko na muda yake, mzoom tumkanyage.
Mi sitaki kumsikiza. I don't want to listen to that bitch. I would rather listen to music. How about that? Motherfucking a bitch who cannot even finish a one English sentence. Anakuja kunikanyaga mimi. Takataka yeye na watoto wake mazuzu, anawacha akadunywa mkundu ndo atoe muharu. Kwanza nilitumia hiyo video yako ulikuwa una hara ukidunywa mkundu takataka wewe. Kuma wewe. Unakuja kuingilia mtoto wangu. Niko na trauma, niko na depression. Sipendi mtoto wangu. Huyo mtoto wangu wewe ndio unamulisha wewe kuma wewe. Motherfucking idiot. Bitch of the last shit. Enda ukadinywa huko. Sasa hiyo hauna mbore ya kuingiza kwa mkundu, no wonder you're bitter. You're a fucking ass bitter bitch. You can go and deal with your fucking bitter, but it has nothing to do with me. I'm not fucking being fucked by the man who fucking did asshole your mkundu. Kuma wewe. Leave me the fuck alone out of your fucking shit. I'm done with you, bitch. Ati alidinywa na kazini yake, no wonder ako na trauma. I have trauma. What the fuck are you gonna do with it? I have it. Motherfucking idiot. I have trauma. Come and deal with it. But don't come for my fucking kid, bitch. Mi ndo nilisema uzae mazuzu. Hata wajui A na Z ndio kusema nini. Motherfucking idiot. Kuma wewe. Mtoto Tahira, wewe mwenyewe kuma ilishonwa, hauna kuma, no wonder mkunde yako iko "Ooh," inafanya
Unapiga firimbi, mkundu firimbi yeye, kumbavu, mkundu firimbi, mkundu unapiga firimbi, mkundu ina whistle,
kama kisiagi ya unga. Kuma wewe. Mkunde iko
kumbavu. Alafu unatuambia nini bloody fool.
motherfucking respect kids, respect kids where? Oh, go and tell her to respect kids. Why is she fucking coming for my own fucking kid? Did she fuck me for her to make me give birth to my fucking kid? Motherfucking me.
kanyaga, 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 twende nalo.
Tell her to call police on me as if I give a fuck.
Hey.
Hiyo kwanza kunywa Brufen.
The fuck is wrong with you, bitch? Wewe kama umemiss kufirwa, hebu mtafutie Bigi polepole akufirilie mbali, utulize kibuu. Naona kibuu kimekupanda cha kutekenya. Ke, umekaa mkundu wa kuwasha mwenzio, umetaka kutuchokoza. Hebu deal na Bigi.
Ebu wewe moderator, ebu mute this bitch who is saying, can you involve kids? Therefore, from the start, I was never even talking to about the bitch.
Save that. Fanya hiyo kazi tafadhali.
I was like, why did she have to come for my own baby? Anza kusema ati I have trauma, I have depression because my cousin fucked me and I don't like my kid. How is my kid? What does my kid has to do with me and her? Nonsense. Makuma hii. You think you have it all. You can talk about somebody else and when they respond, nimesema, si amesema nanitia polisi. Call police on me. I'm not scared anymore. I know how to deal with police. Nilikuwa starter. I was scared from the start, but I'm not fucking scared anymore.
She goes low, you go lower.
I was a starter. No, you go low, I go low.
Aenda chini, enda chini zaidi kabisa,
Be truth.
Hao
Be truth.
lower zaidi.
polisi, hao polisi, ngoja nikuulize.
You go low, I fucking go low. Nonsense.
Kwa Queen hao polisi wanatoka police station gani?
Kasarani ananiitia motherfucking.
Ah.
Unaanza uchokozi alafu wewe ndo unaita polisi.
Utaniambia kama wewe ndio ulinidinya, wewe ndio ulikuwa kazi yangu ukanidinya kuma wewe.
Hii ni cha polisi. Call police now.
Akukanyaga kuki ndani yako sasa, twende nalo.
Na nimechoka mimi. Sina time ya ujinga.
Ah, usichoka. Ah, leo kuna kuchoka leo mpaka asubuhi wewe.
Sina time ya ujinga.
Kuki leo ana nini?
Ana
Ana energy.
Mimi niliokoka mimi.
aje sasa?
Leo Kuki ana energy leo.
Eh, basi famous basi fanya mambo yako basi sasa hivi.
Sasa huyu.
Mambo gani?
Wewe si ufanya hayo mambo, mbona umekuja kuchwalo watu hapa na uongee?
Mimi kule mziki. Fanya wewe.
Kazi yako ni kufanya mambo, utashuka ukae hapo chini sasa hivi.
Wewe fanya wewe, fanya ya kwako bro.
Kwanza ngoja ushuke nipandishe nyoks.
Utakuja kunifanya yangu.
Napenda nyoks ni chwali.
Hapana, unaweza nishukisha mimi nani?
Wale.
Unaweza nishukisha nani hapa?
Sasa nikushukishe.
Nani abaki hapo?
Ngoja nipandishe nyoks.
Nyoks unajua ni ex wangu, kitaumana hapa.
Ngoja kuume, nampenda nyoks. Ni mnafiki msichana huyu. Ameenda wapi?
Yes.
Nyoks uko wapi? Mbona sikuoni? Kwani uko private mbwa hii?
Nakapenda lakini nakapenda.
Hivyo shukran kabisa yani.
Simuoni.
Eh?
Sasa leo nipandishe nyoks, simuoni. Ameepa. Ndio huyu hapa.
Nyoks kuja hapa.
Wewe Famous mbwa hii, mimi ni ex wako lini?
Oh.
Sasa naye. Anyaga.
Hey, kama mani aje.
Tulisema ma ex ni wale wale wameacha evidence.
Ah, ulikuwa unataka niache evidence, ulimeza Brufen mapema.
Nilikuzalia lini? Of course that's the only ma exes tunawatambua. Kama tuligusana hiyo si ex.
Eh? Eh, umekuwaje lakini nimekumiss.
Ah,
Lakini Nyox nafaa kufurahia, Nyox nafaa kufurahia manzi, hakuna picha zako kule nje wewe.
mimi kunywa mimi nakunywa tu chai.
Vipi wewe?
Jamani, niacha nikunywe chai zenu yenye nimeanza kuwa na kanyaga by the way.
Jamani.
Only the smartest one survives.
Lakini naulize kwa nini watu wa nini wa majuu wanapenda kushikisha watu wako Kenya peke yake? Mimi nasemanga mtu ajiamini ashikishe mtu wa majuu mwenzake juu ya matusi tu. Only watu wa Kenya tu ndio wanawekwa jela. Watu wa Kenya ndio wanawekwa jela.
Unaona wanyonge, unaona wanyonge.
So unajua hao ndo wanyonge wao, hao ndo watawakamata mbio mbio.
Wanyonge basi.
Huku si unajua mkopelekana.
Kenya unalipa
Wanasema $100 goes a long way.
Mhm. Sasa nilikuwa
Sasa $100, 3500 ai.
Nakwambia kidogo ile lakini wanasema ina go a long way.
I mean 1400.
Ndio sasa.
Ambia kunia wasikutishe from now henceforth. Hiyo Kasarani unakuwa ni kama ni ofisi yako.
Mimi nasemanga unaona vile si tukana hapa, si tukana hapa kwa TikTok. Sasa wenye wako Kenya, mtu akuje ajiamini achukue maloya na anishtaki kwa country yenye mimi niko.
Which takes a lot of money. Sasa $100 kushikisha mtu mwenye mmetukanana, it doesn't make sense.
Eti umetumia karao 10K ati aende ashike mtu fulani. Huo ni ufala.
Sasa ukinitusi na kutusi, full stop.
Ni za ovyo kabisa yani.
Karao Kenya hiyo ni pesa mingi kwao.
Unatumia mapolisi wa Kenya pesa alafu ndio kuharibu nini country resources juu ya ujinga.
Wanafanya mbaya kabisa yani. Lakini sawa tu Like, wacha waweke tu watoe.
Mbaya. Na ndio maana watu wakitukanana wakishikwa hata watachangiwa tena na watolewe tena, kwa sababu wanaona huo ni upuzi wa kufanya wasichana wenyewe ama wavulana wenyewe kakalale kwa jela juu ya ujinga.
Asubuhi. Kitu moja ni ngoja. Okay, unajua wanajua vizuri sana like kama sasa Queen akijaribu kumshikisha huko hawezi tuma askari wa Europe wamshike.
Hawezi.
Hawezi, unajua. That's the advantage wanataka.
Of course hawawezi.
But ile
Watu wapi nini, hata kama ni evidence uko nayo, okay, ulitukana, ulikuwa unatukanwa bure.
Yeah. But ile kitu iko you can still file kama uko na lawyer, you can still file.
Yeah, you can still file na it takes time. Na
Sasa unacheki manze mtaani ukitaka kushika mtu wako majuu kesi itaka miezi 6. Yani kabisa lazima wafuate like wafuate mtaratara, lakini Kenya yani kabisa ukituma so yako hiyo moja hivi kesho unaendewa Asubuhi na mapema kwanza sana.
Yeah, bro, asubuhi.
Unaendewa hapo kwa mlango ngongo, unashindwa nimedue mwenyewe hata una habari.
Hata hakuna evidence, hakuna kitu yoyote na kusema kushika.
Nothing. Alafu evidence zote zinakuanga too cooked.
Yeah, sasa ndio hapo naambiwa.
Lakini hawa polisi wanakuanga tu wajinga, lakini polisi wanakula pesa kwa sababu gani? Ukinipatia nikikula hiyo $100 from different people, hiyo ni pesa mingi bado, na yeye mwenyewe analipwa sijui 30K. Mapolisi wanalipwa 30K. So lazima wakule pesa zenu.
30 40 hapo yani. Hata wengine wanalipa 25, hata 25, I think 25,000.
Watakula pesa zenu na bado watu utaachiliwa na bado utakuliwa tu pesa. Huo ni upumbavu. Mimi siwezi poteza $100 yangu juu ati nikashikishe mtu. Si afadhali nikanunue condoms.
Alafu sasa wewe ndo umechokoza wenzako, unachokoza mtu unatukanwa, alafu ndo unajifanya unakimbia polisi. Unakimbia polisi for what?
Ujinga.
Sasa unajua ile kitu sasa ikifika hapo sasa tunasema ile your network is your net worth. Yeye ako na pesa, yes, yeye ako na pesa. So we have connections.
$100 ni pesa.
Unaona kama sasa hii, yeah, hiyo Queen hiyo police station hiyo sasa hii. Those police
Acha niwaulize swali ya kijinga. Hawa watoto wameshikishwa huku kutoka kwa hizi TikTok. Mshaisikia mtu amekaa jela more than one year?
Wacha one year, hata more than one week.
Inaisha.
One week.
Unaona? You see?
Hakuna mtu ashaika jela more than one week, wanakaanga weekend alafu wanatoka.
Alafu ni wajinga wanasemanga tu ushikwe Friday ndio utoke Monday. Yaani wajisikie tu wako satisfied nayo nafsi yao, nilikushikisha. Stupid.
Eh, ulilala jela. Cause ukishikishwa Monday utatoka Tuesday ama utatoka hiyo hiyo Monday.
Monday.
Possibility ina depend umeshikwa saa ngapi. So hawataki ndio wanakushikisha weekend.
Sasa sasa tunatengeneza FBI ya TikTok. Ukileta ujinga hata kama uko Europe tunakufuata hapo.
Ushasema sasa.
Nakamatishwa.
Kwa hivyo.
Eh, tunakuwa hapo hapo hapo.
Hapo hapo.
Eh, you think uko hapo kwa hiyo address yako tunakufuata hapo. Na mimi naweza mimi nitakuwa mimi na hiyo address naweza watafutia hata kama akificha nitatafuta. Nawapatia hapo. So kuna mtu kwa ground anakuja kwa nabisha kwa nyumba na kuchukua tu mapema.
Sasa mnashikishana juu ya kuitana mikundu mkundu wewe.
Sio ndio hapo sasa.
Lakini wewe kabisa yani
Alafu unanishikisha juu ya kuvuta mkundu.
Wewe ndio umetuonyesha mkundu wako.
Na wewe ndio umeenda kwa nika yako huko inakaa kama bakuli ya nini.
Kabisa hii wiki mzima zote nimejionea kabisa yani. Mpaka nimesema aibu nimewacha. Sitaona aibu tena. Na mimi mtafutie pia na mimi.
Walai.
Ah, na mimi mtafutie pia.
Hapa ndo inasemekana good girls don't pay yenyewe.
Eh, jamani.
TikTok. Definition ya good girls don't pay iko TikTok.
Eh.
Sasa tufizi si physically tumeona hizo mikundu na makuma na hawajaishikishwa, mimi nakutukana Kumu unaenda kunishikisha.
Kenya.
Eh.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.